Kufanyia marekebisho memoranda ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu kufanyiwa marekebisho kwa mswada tata wa kudhibiti vyombo vya habari umeshindwa kuendelea kama ilivyopangwa mapema hii leo, na badala yake, mtazamaji, mswada huo utajadiliwa hapo kesho katika bunge la Kenya. Hii ni kutokamana na kuwepo na idadi ndogo ya wabunge pamoja na kukosekana kwa muda wa kutosha wa kujadili swala hili. Mwanahabari Mohamed Mahmud amekuwa akifuatilia taarifa hizo tangu asubuhi na hii hapa taarifa yake.
Newspapers and any other person reporting deliberations or proceedings of the House or a committee of the House be as much as possible factual.
Memoranda ya Rais Uhuru Kenyatta ilitaka kufanyia marekebisho mswada tata wa kuvidhibiti vyombo vya habari. Memoranda hiyo iliwataka wabunge wasiopungua 233 kati ya wabunge wote 349 kuwepo bungeni ndiposa wauangushe mswada huo tata. Ingawa hili halikufanyika kutokana na kuwepo kwa idadi ndogo ya wabunge.
Mr. Speaker, you cannot have national newspapers casting aspersions on members of serious committees and also preempting the outcome of the work of our committees and also prejudicing the minds of Kenyans against the outcome of the work of these committees, Mr. Speaker.
Juhudi za kujadili mswada huo bungeni ziligonga mwamba hapo awali baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kawi na mawasiliano Jamleck Kamau kueleza wabunge kuwa mazungumzo yanaendelea kuhusu mswada huo tata na haungeweza kujadiliwa. Bunge halikuwa na muda wa kutosha hii leo kujadili mswada huo au kutoa maamuzi iwapo watauangusha, lakini mjadala huo utaendelea hapo kesho. Mohamed Mahmud, KTN Leo.